Mabaki ya wanamsimbazi ndugu yangu. Tunaona Israel Mwenda ndani ya nyumba kamfuata Chama pamoja na Jonas Mkude Nungunungu.
Kwanza leo sema sisi tunakula mabaki ya Simba nani?
Sasa tunaona kwa macho, kwani sio mabaki ya Simba?
Hebu taja basi kwanza.
Mkude.
Mhm. Ehe.
Nani huyu Chama Clatous Mwamba Lusaka.
Ndio.
Israel Mwenda naye kaja kuungana na wenzake.
Ndio. Sawa.
Baleke.
Mhm. Aha. Hivyo. Kwanza tukianza kwa Chama, Chama mkataba alimaliza.
Lakini katoka wapi?
Ndio nisikilize. Kutoka sio tatizo. Kutoka sio tatizo. Sawa eh? Tukianza na Chama, Chama mkataba alimaliza na aling'ang'aniza sana kwa habari ambazo za official kabisa, habari ambazo zilizokuwepo. Unaona bana? Wale machawa kina Kisugu hawezi kusema ukweli kwenye media kama hizi. Walimng'ang'aniza na walimfuata mpaka Zambia na walienda Chama naye meneja wake alienda mpaka Dubai. Hela alikuwa anataka nyingi.
Kwa nyinyi mmeweza kumpa.
Umeelewa? Sisi tumempa. Umeelewa vizuri eh? Na wao walishindwa. Tunakuja sasa kwa Mkude. Umeelewa vizuri? Wale walimwacha. Sawa? Sio kwamba kwa matakwa. Walimwacha sio kiwango kwamba kibovu. Umeelewa vizuri? Walimwacha kwa sababu maelewano yalikuwa sio nini?
Sio rafiki.
Sio mazuri. Sawa eh? Wakamwacha. Sisi tumemwambia rudi wapi? Nyumbani. Wale wanetu walienda kufanya kazi. Umeelewa vizuri? Tunakuja Baleke. Baleke hakuwa mchezaji wao na nyinyi mnajua waandishi.
Lakini alitokea wapi jamani?
Kutokea hajatokea pale.
Yaani kitu ambacho Simba amekiacha kwani ni dhahabu.
Kaniambia naenda kachukue barua ambayo ya Baleke kama imetoka Simba na imeandikwa kutoka Simba kwenda Yanga. Umeelewa vizuri? Mimi ninampeni hapa 700,000.
Nakwambiaje?
Ehe.
Je, kitu ambacho Simba akakiona kina thamani, kwani ndo kina thamani.
Mchezaji wa TP Mazembe sio kwamba kama hana thamani, mchezaji wa TP Mazembe na walitaka Simba auziwe ni hela ndefu.
Baada ya Simba kuachwa.
Umeelewa? Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja msichokijua. Baleke aliletwa Simba kwa mkopo. Umeelewa? Kwa mkopo wa endelevu wa kununua maana yake na mkopo huo. Sawa? Baada ya kuja pale Baleke kiwango kimefanyaje?
Kwa
Kimiwaka. Kimiwaka, kaja pale kwanza dirisha dogo tu kaweka magoli. Umeelewa vizuri?
kwa Simba.
8. Akaenda tena kwenye nani ina maana kwenye dirisha kubwa sasa. Akaweka tena magoli, akaona hapa tunamtengezea mtu. Wakaulizana TP Mazembe wanamtaka nani? Wanamtaka Simba. Yule Baleke wauziwe moja kwa moja. Hela iliyotajiwa ni ndefu.
Nyingi.
Umeelewa? Akaona huyu bora tufanyeje sasa? Tumwache hapa hapa kiwango ambacho hakijapanda, tumwache hapa hapa. Sababu tukimtengeneza sisi kwenda kupata faida watu wengine itakuwa sio. Wakamwacha TP Mazembe akarudi kule kwao, wakampeleka wapi? Kwa mkopo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye ana mkataba mrefu. Maana yake sisi tumemchukua kutoka wapi? TP Mazembe kule Uarabuni.
Sasa ndo ambacho Simba amekiacha.
Sio wamekiacha, mbona unielewi? Simba yani hawajamuacha kwa kutaka. Umeelewa? Ilikuwa wanamtaka, lakini kitu kilichowashinda ni pesa.
Hapo nyuma kiwango kilishuka kwa Simba, alikuwa afunge magoli kama kilivyoshuka sasa hivi.
Akikushuka Baleke, akikushuka Baleke katika mchezaji kaondoka ambao wana Simba wanasikitika, alikuwepo Baleke.
Kama sasa hivi kilivyoshuka kwenu afunge goli Baleke.
Umeelewa vizuri? Akikushuka yani achezi.
Mechi ya 12 goli moja.
Sisi hapa tuna pesa, tunaweza tukasajili wachezaji hata 40 wakakaa. Tunakuja mmoja mmoja uliouliza. Sawa? Tunakuja kwa Israel Mwenda. Israel Mwenda hajatoka Simba. Israel Mwenda hata huyu nani Julio kasema. Julio si mmemsikia jana? Anasema.
Kocha unaambiwa mchezaji hata bado msimu hujaisha mshamchukua.
Julio anasema. Ehe.
Kumbe mkawa mnamtaka.
Julio anasema hivi, Israel Mwenda ni mchezaji mzuri. Julio, nadhani nyinyi waandishi mmesikia hiyo. Julio, Israel Mwenda mchezaji ni mzuri. Pasipo mashaka. Ila akaulizwa swali tena, akaambia mbona Simba ilikuwa anakaa benchi? Akasema kitu asichokijua. Simba kulikuwepo na mgogoro kati ya yeye na nani na Kapombe. Na mimi ndo nimemaliza nini? Yani ilikuwa ninakuja kusuluhisha, yani sio kumaliza. Akasema ilikuwa ndo nasuluhisha, nimesuluhisha mpaka nikachemka. Nikamuita Medi Morocco, kashindwa kwa sababu wale wanetu ndo mpaka Israel Mwenda akadai kuvunja nini? Mkataba, lakini bado Simba ilikuwa wanafanyaje? Wanamuhitaji.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba Yanga wamelamba dume kwa Israel Mwenda.
Dume sana, dume sana, full back kushoto na kulia. Yaani pale kaja kumtisha yao yao, kaja kumtisha Boka, kaja kumtisha Kibabage, kaja kumtisha Kibwana. Maana yake nyinyi mkiuza mechi, mkilegea legea mimi nipo.
Kwa hiyo wanauzaga mechi kumbe.
Wanalegea legea, wanajilegeza makusudi. Wanachokifanya mimi hivi. Mimi hivi.
Kwa hiyo Kibabage anaweza kukaa nje.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaangalia, wanaona namba nje, mbona hakuna mtu? Unaona haina shida. Basi wanachokifanya wanakijua wenyewe. Sasa wameletewa mashine. Mimi nakubali.
Mashine ya kazi.
Ile mimi nakubali. Israel Mwenda mimi nakubali. Ukisema Israel Mwenda mbovu, basi wewe kwenye mpira ufai hata kushangilia mpira na kuusemea mpira.
Kwa hiyo mmelamba dume.
Tumilamba dume sasa jokeli tena liye dume. Dume kweli, yani yule kisu.
Msije mkaja kulia kama kina Baleke na kina Prince Dube.
Tunaliaje? Tunaliaje kwani Dube Yesu ameloga tu.
Na wawe.
Unaona bana, Dube kalogwa tu. Unaona bana, ukienda kwa Dube, Dube kalogwa tu. Baleke labda mfumo kocha yule Nabi aliyotoka, Gamondi aliyotoka mpaka Tanzania Nabi. Gamondi aliyotoka labda ilikuwa hendeni naye.
Kuvurugwa huko.
Unaona bana, sio kuvurugwa. Umeelewa vizuri, sio kuvurugwa wachezaji. Yaani Gamondi nani Nabi kanikaa naye moyoni kwa sababu kafanya vitu vizuri.
Rohoni.
Umeelewa vizuri? Hajaondoka na kashfa. Lazima nimkumbuke. Katika kocha aliondoka bila kashfa ni yule. Umeelewa?
Nasreddine Nabi.
Yaani huyu Gamondi kaondoka na nini? Na mimavi.
Naka.
Umeelewa vizuri? Maana yake siwezi kumkumbuka mara kwa mara kwa sababu yeye ipo kama lengo la Simba. Ukimtaja maana yake lazima useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani mara tatu au mara nne.
Leo hii
Umeelewa? Nabi nani Gamondi ukimtaja sasa hivi lazima useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
ama kweli mashabiki vigeugeu.
Unaona? So vigeugeu, mimi sio mfia mtu, mimi mpenda timu. Mimi sio mfia mtu, mimi mpenda timu.
Haya. Kwa kiwango cha Prince Dube, Jean Othos Baleke haviridhishi kwa yaani mashabiki wengi wa Young African.
Umeelewa vizuri?
Tukiangalia sasa kwenye dirisha hili dogo, tuwakate tuweke vizima vingine au ndio tuwape muda. Na kazini kwa Kibwana kuna kazi. Maana tumeona Israel Mwenda katua, Kibabage pia ajiandae acheza namba zote kushoto na kulia Israel Mwenda.
Kwanza tukija kwa nani Kibwana. Kibwana ajitathmini.
Lakini muda mrefu hajacheza.
Ajitathmini.
Kwa nini?
Ajitathmini. Ninaposema ajitathmini, ajitathmini performance yake. Nini anachokosea na anakosea sehemu gani? Kwa sababu kama Yanga ingekuwa muhitaji wasingemuongezea mkataba. Umeelewa vizuri? Kilabu inamhitaji, wanajua ubora wake. Sasa yeye ndo alete ubora kwenye uwanja wa mazoezi. Yaani aache mambo ya starehe, aache kukurusani.
Unawakia na
Mimi ndo najua nani wachezaji wa nani wa Tanzania. Tanzania baba kuna starehe balaa hapa.
Kwa Kibwana ameingia kwenye mkumbo huo.
Umeelewa vizuri? Ndio mimi nakwambia, yani aache, aangalie nini cha kufanya. Umeelewa vizuri? Ili huyu kocha ni mpya, kocha bado hajapata rizimu ya watu wake. Hapa hapa anapotafuta kocha rizimu ya nani watu wake. Basi yeye Kibwana afanyeje? Apambanie ile timu. Aliyokuja hii mashine. Hii mashine inatwangwa kushoto na kulia. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake wachezaji lazima wajitathmini baadhi kwamba nini ambayo mimi niboreshe niwe kama nani. Umeelewa vizuri eh? Ina maana awe na wivu, angalie yao yao akipanda anakuwaje. Anapofika zoni ya mwisho anageuka kuwa nani. Umeelewa vizuri? Akishuka mstari wa chini anageuka kuwa beki, akienda zoni ya mwisho anageuka kuwa midfield. Umeelewa vizuri? Na mshambuliaji. Maana yake na yeye Kibwana vidaboresha hivyo vitu. Sijui unaelewa vizuri. Huyu Israel Mwenda anavijua hivi vitu. Maana yake kaletewa shida tena. Kazini kwake kuna kazi. Umeelewa vizuri? Tukija kwa Baleke na mwenzie Dube. Hao ni wachezaji wawili tofauti.
Najua.
Umeelewa vizuri eh? Ni wachezaji wawili tofauti. Kwa mfumo wa kisasa na mfumo wa Yanga unamhitaji mtu kama Dube.
Ambaye afungi.
Huyo huyo asiofunga huyo ndio unamhitaji, kwa sababu kuna maeneo lazima ukimbie na mabeki. Kuna maeneo lazima mabeki watoe kwenye njia, wewe uje huko. Kuna maeneo kwa timu nyingine mpira katikati iji, wewe lazima ukichukulia wapi? Chini. Na wewe sasa huyu Dube ndo ana vitu hivyo. Huyu Baleke hana hivyo vitu.
Au ndio maana hajasafiri na timu Baleke.
Umeelewa vizuri? Nani?
Baleke.
Baleke kwa habari ambazo ziko nazo anaondoka. Anaondoka.
Dirisha dogo.
Anaondoka.
Na mpo tayari kwa shangwe wote alompokea.
Mimi sina shida, mimi sio mfia mtu, mimi mpenda timu. Mimi mfia timu, mimi sio mpenda mtu. Hata engineer akizingua mimi nabomoa tu. Umeelewa vizuri?
Kwani sitaanza kuzingua zamani.
Yaani mimi mtu wote akizingua pale, siangalie, mimi sio chawa wa mtu yoyote kwa sababu nipo.
Hajazingua bado mpaka sasa hivi. Hajazingua mpaka sasa hivi.
Nisikilize vizuri, mimi nimezaliwa, umeelewa vizuri? Nimezaliwa. Kuzaliwa, nilivyozaliwa maana yake naenda wapi? Nipo katika kuipenda Yanga. Yaani mimi nilivyozaliwa kupenda kitu cha kwanza kwanza timu ya Yanga, sio mtu. Wameondoka watu wengi pa. Sawa? Mimi sio mfia mtu, mimi mfia timu. Ina maana.